Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kunayo taarifa kubwa ambayo inasumbua sana tangu jana na takriban wiki moja mbili hivi zilizopita kuhusu Fastjet. Fastjet kuzuiliwa kuingiza ndege nchini ni taarifa ambayo inazungumzwa sana. Masha kuzungumza inazungumzwa pia, lakini pia ni taarifa ambayo kila mmoja anazungumza cha kwake. Sasa Waziri wa Maliasili na Utalii anaitwa Hamisi Kigwangalla naye ameamua kuingilia kati swala hili. Huyu anaitwa Hamisi Kigwangalla anaitetea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukanusha kwamba haijazuia vibali vya kuingiza ndege mpya kwenye kampuni ya Fastjet Tanzania inayomilikiwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa zamani huyu Lawrence Masha. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri Kigwangalla anasema kwamba kwa taarifa alizonazo ni kuwa kampuni ya Fastjet imeshindwa kufanya biashara nchini na sio inavyosemekana kwamba imezuiliwa kuingiza ndege mpya ya serikali. Masha akizungumza na moja ya TV nchini Tanzania anasema TCAA inasema ili niweze kuingiza ndege hiyo nimalize kwanza madeni yote. Baadhi ya madeni tayari yamelipwa na Fastjet PLC, mengine Fastjet Tanzania. Tanzania tumemaliza, lakini fedha imeisha kwa kuwa tayari fedha nyingine tulizotumia kutimiza matakwa yao wangeruhusu nifanye kazi ili nipate fedha ya kulipa yaliyobaki. Akijibu kuhusu malalamiko hayo, Kigwangalla amesema kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wameshindwa kufanya biashara wao wenyewe na hakuna sababu ya kuzuia kuingiza ndege yao mpya. Ni kwamba wazungu wamejiondoa, wamebaki wazawa na hawajazuiliwa kuingiza ndege zao. Hivi karibuni mamlaka ya udhibiti wa anga wa Tanzania TCAA ilisema shirika la ndege la Fastjet kwa sasa halina hali nzuri na limepoteza sifa ya kuendelea na huduma hiyo, hivyo lilitoa notisi ya siku 29 na nia yao ni kulifuta kabisa shirika hilo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Hamza Johari alisema notisi hiyo inaanza Disemba 17 hadi Januari, huku akitoa tahadhari kwa wananchi kutotumia usafiri wa shirika hilo ili kuepusha usumbufu. Aidha amesema pamoja na kuzuiliwa kufanya huduma nchini, lakini hawatakiwi kuondoka kwa kuwa wana deni. Mamlaka imezuia ndege hiyo ya Fastjet isiondoke hapa nchini kwa sababu shirika linaidai madeni. TCAA pekee inadai zaidi ya bilioni 1.4. Sasa Masha mwenyewe alisikika akizungumza kwamba serikali imezuia kuingiza ndege ya shirika hilo. Ana matumaini kwa baada ya kumalizika kwa sikukuu za Krismasi huenda mambo yakawa mazuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.